Nafikiria wanaweza kabaki ni wanne tu watano. Kwa maana utamzungumzia Diarra, utamzungumzia mtu kama Yao Kouassi, utamzungumzia mtu kama Maxi, vile utamzungumzia Abuya na Okello.
Hayo uliyoyasikia ni maneno ya mtaalamu wa soka Dominic Salamba akikuelezea vizuri kuhusiana na Max Nzengeli, Djigui Diarra, Allan Okello, lakini ukawa unajiuliza ni nini ambacho Domi anakimaanisha hapo, basi tutakuja tu kuelezea vizuri. Hayo yanatoka upande wa Twiga na Jangwani, mmoja mtu ambaye amekuwa akitupa taarifa ambazo asilimia kubwa zinakuwa na uhalisia mwingi sana. Lakini tuko hapa katika ubao wa Data Sports kwa ajili ya jambo moja zuri ambalo tutakwenda kulijadili, lakini taarifa nyingine ni kudokezee tena. Kwa mujibu wa mtaalamu wa soka Dominic Salamba, utamsikiliza tena, anasema ya kwamba kumbe kuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans wamemtoa nchini Ufaransa. Yaani hii ni exclusive sana. Alafu kuna mwingine wanamchukua kutoka Azam FC. Alafu kuna mwingine tena wanamchukua kutoka wapi? Utamsikiliza vizuri. Anaitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Bakari Kasim, anafanana sana jina na captain wa kikosi cha Young Africans. Nyuma ya kamera anayetusimamia ni mzee wa machejo anaitwa Alpha. Lakini kubwa zaidi nitumie pia nafasi kukumbusha bwana kuhusiana na mabati ya kisasa ambayo yanazalishwa pale Bati Quality ambao wako hapa jijini Dar es Salaam. Mabati ya aina zote, migongo mipana, migongo midogo, yenye mfano wa kigae, matili ya chenga chenga, yote yanapatikana Bati Quality, lakini ikiwa na waranti ya miaka 10. Unaifahamu vizuri miaka 10, unaifahamu vizuri miaka 10. Lakini kingine kizuri kutoka kwao ni kwamba utanunua bati alafu watakupa misumari bure. Alafu kingine sasa uweze ukanunua bati alafu ukakimbia nao. Kwa hiyo ambacho wanakifanya, wananunua bati alafu wanakusafirishia bure kabisa. Wasiliana nasi Data Sports, nambari zipo katika description ya channel yetu, lakini pia kama unatutazama kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii, basi tu DM nasi tutakuweza kukuhudumia vizuri. Karibu ndani ya Data Sports. My brother, uko vizuri eh?
Uko vizuri.
Yes. Dominic Salamba, moja ya kitu ambacho amekizungumza, tukasema kuna jambo ambalo nasi pia tunaweza tukaja tukajadiliana, lakini lazima pia tutamjulisha mtazamaji wa Data Sports kuhusiana na taarifa za Yanga kwamba kuna wachezaji ambao wanawasajili kutoka ligi ya Ufaransa. Hili tulikuwa tulijui, ndio maana msemaji wao alisema kwamba usajili wa mwaka huu utakuwa ni surprise sana.
Ya, wameamua kwenda kimya kimya.
Itakuwa ni surprise sana. Basi tuanze na hili ambalo Dominic ameweza kulizungumza, lakini tuanzie mitaa ya Msimbazi ambako siku ya jana waliachana na baadhi ya nyota wao kadhaa, lakini nyota maarufu akiwepo ni Musa Kamara Pingping, Nabi Kamara, Joshua Budo Mutale pamoja na Shamu Kadugu ambaye alikuwa anahudumu kwenye kikosi cha TRA United.
Yeah.
Hawa ni nyota kadhaa ambao Simba wameachana nao, alafu swali likawa kwa Young Africans ambao wao wamekuwa na tabia ya kuachana nyota wao kimya kimya, lakini taarifa zikiwepo baadhi ya nyota ambao watasalia wa kigeni watakuwa ni nyota watano tu pekee. Sio, unanielewa vizuri? Aliyeomba zaidi ni Musa Kamara Pingping kwamba kwa nini ameachana na kikosi cha Simba. Unaweza ukatoa maoni gani kidogo hapo?
Kwa mimi Musa Pinpin Kamara, Simba walikuwa sahihi sana kumwacha aondoke, kwa maana msimu uliopita tunajua alipata majeraha ambayo alimweka karibu msimu mzima nje, na hata nyakati ambazo alikuwa anacheza alikuwa anafanya makosa ambayo alikuwa anasema kama sio leo basi kesho yataigharimu timu. Sare ya 2-2 Simba na Coastal Union, makosa Pinpin Kamara, nyakati ambazo alikuwa karibu kubeba ubingwa msimu wa mwaka juzi kuja akaupoteza, makosa Pinpin Kamara. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na makosa ambayo kwa level yake haukuexpect kuyaona, lakini aliyafanya kwa kuyarudia, kwa maana alikuwa na consistency ya makosa. Kwa klabu kama ya Simba na katika eneo nyeti kama la goalkeeping, ukifanya kosa tu mpira unakuta kwenye nyavu. Kwa hiyo unaona Simba wameamua watafute waende na goalkeeper mwingine kuelekea msimu ujao, kuliko kuendelea kumvumilia Musa Pinpin Kamara ambaye ameonyesha kutokubadilika kwenye mwendelezo wa makosa yake.
Sawa bana, kwenye kikosi cha Young Africans nyota kadhaa ambao wanasalia kwenye kikosi hicho kwa asilimia kubwa sana. Paulo umemsikiliza Dominic Salamba amekuelezea vizuri sana. Tukukumbushe, labda utakuwa umesahau, mchezaji wa kwanza ambaye kwa asilimia kubwa anabaki kwenye kikosi cha kwanza wa kigeni ni golikipa wao Djigui Diarra, ndio mchezaji wa kwanza ambaye anabaki kwenye kikosi cha Young Africans. Sio tuko vizuri?
Ndio.
Mchezaji wa pili ambaye ana asilimia kubwa ya kubaki ni Starboy Allan Okello. Huyu ni wa pili. Si tuko vizuri?
Ndio.
Okello. Mchezaji wa tatu tunawa mention ili tuje tuwaonyeshe ambao nafasi ambazo za watu walio salia. Mchezaji wa tatu ni Duke Abuya.
Yeah.
Yat?
Ndio.
Mchezaji wa nne ni Maxi Nzengeli pia kuna mchezaji mmoja tumemsahau hapa kwenye wale wachezaji Maxi Duke Abuya, Djigui Diarra, kuna mwingine nikimkumbuka utanikumbusha vizuri. Wapo nyota watano ambao ndio wanatajwa kusalia kwenye kikosi cha Young Africans.
Na Florence katika wanyota unazungumza Djigui Diarra ambaye ameokoa alama 16 za Young Africans msimu uliopita. Nyakati ambazo timu ilikaribia kudondosha alama kama sio kuokoa mipira kwa mikono yake au kufanya save ambazo zinaibakisha Yanga mchezoni na kuipa alama tatu, basi kuna alama 16 zingepotea. Allan Okello contribution ya magoli zaidi 15 Magoli 14 pamoja na assist kadhaa.
Ndio.
Duke Abuya ili wa Yanga eneo la katikati. Maxi Mpia Nzengeli, kama kuna mchezaji wa Yanga alicheza dakika nyingi msimu uliopita kumzidi Max, basi hayupo, labda atakuwa Max mwenyewe. Kwa hiyo ni kama umeitaja roho ya Yanga msimu uliopita. Mafanikio ya Yanga msimu uliopita yalichagizwa kwa kiasi kikubwa sana na wanyota.
Sawa, baada ya hapo sasa wanyota mwingine nikimkumbuka, sasa upande wako nyota ambao wanatajwa kuachana na kikosi cha Young Africans lakini hawana tabia ya kutangaza kwamba tunaachana na fulani, ni kimya kimya. Unaweza ukamtajia mtazamaji wa Data Sports kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ndani kule.
Nyota takriban saba hawa Young Africans imejipanga kuachana nao. Mohamed Damaro Camara alikuja kama mlisi wa Khalid Aucho, lakini ameshindwa kufikia matarajio. Ni kama Yanga aenda kumrudisha Singida alipomtoa. Musa Balla Conte, usajili wake tunajua ulikuwa na vita kubwa sana kati ya Simba na Yanga katika kumsajili unyota, lakini amekuja naye ameshindwa kufikia matarajio. Momo Doumbia, replacement ya Stephane Aziz Ki ambaye watu walimtarajia makubwa sana mpaka kujiunga na Yanga. Miezi 6 alipotoka hajacheza, anakuja Young Africans lakini bado anashindwa kufikia ubora wake. Celestine Ecua, huyu ni mchezaji ambaye eneo la pembeni Yanga ilikuwa inatarajia pia makubwa kutoka kwake. Amekuja, alikuwa anaonekana ana utoto kwenye sehemu ambayo anahitaji maamuzi ya kiutu uzima. Sehemu ya kufunga yani ni kama hana umakini. Utakumbuka mechi ya Yanga na timu ya Algeria ambayo Yanga kunahitaji bao moja tu, alipata chance yeye na kipa akafanya kijua yeye. Ni kama mechi ilichochea kwa kiasi kikubwa sana ikiwa kuondoka ndani ya Yanga. Frank Assinki hakuwa na wakati mzuri muda ambao anapewa nafasi. Lassine Kouma huyo alitabiriwa
What can we say? Yes, of course.
Makubwa sana wachambuzi, lakini naye ameshindwa kudeliver kile ambacho wananchi walikuwa wanakitaka kwake. Buba Jammeh, wakati usajili kile ambacho kinashangaza, lisali moja dirisha lifungwe, engineer, kuna interview moja ilitambaa sana, maana ilikuwa kama recorded ile interview. Anaongea na mtu kwenye simu, anambia hebu harakisha haraka dili la Buba kusaini Yanga, kuna dola 1000 pa zawadi yako. Alafu mchezaji mwenyewe amekuja ameshindwa kufikia matarajio. Kwa hiyo
Sawa. Asante kwa maana na nakumbushwa hapa mchezaji aliyesalia ni Yao Kouassi.
Yeah, Kouassi Attohoula Yao.
Yes. Tumebakiza players wawili katika eneo hilo kwa maana ya Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na Laurindo Depu. Pacome anaumwa of course, hawezi akamjumuisha kwenye idadi ya wachezaji lakini ataendelea kupata matibabu. Tunamzungumzia Laurindo Depu. There's no need kwa Young Africans kuendelea kubaki naye.
Depu ni lazima usalie naye kwa msimu unaokuja kwa ukizingatia mashambulio yako vinara wawili wa msimu uliopita, mmoja kashaaga tayari.
Okay. Kwa hiyo tunamweka huku Depu.
Yeah, Depu ana probability kubwa sana kubaki.
Sawa. Lakini taarifa tulizokuwa nazo ni wachezaji hawa watano kwa asilimia kubwa. Lakini tumemwongeza pia na Depu kwa sisi wachambuzi. Huyo ni wa kwetu. Kwa takriban wachezaji saba, ukimtoa Damaro Camara ambaye mambo hayaeleweki vizuri, lakini tuna wachezaji kama sita wageni ambao inasemekana Young Africans wataweza kuachana nao, si ndio? Yes, na hakuna doubt kwa wachezaji umeelezea vizuri, thanks. So umemwelezea mtu kila madhaifu ya kila mchezaji na sababu ya kuonekana kwa nini aondoke kwenye kikosi cha Young Africans. Nadhani hapo mtazamaji wa Dar Sports atakuwa amepata picha ya nini ambacho Beni alikuwa anakizungumza na sisi tumekuja kukigezia vizuri. Atakuwa sasa ametuelewa vizuri. Tuame huu pande. Moja ya taarifa nzuri ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa sana ni nani mchezaji wa kwanza ambaye atatambulishwa na kikosi cha Young Africans. Sasa tumsikilize Dominic Salamba kwanza.
Na wanasajili nyingine nafikiri kutoka ligi tu Ufaransa, sajili kama mbili hivi ambazo zenyewe zina wapo kwenye mazungumzo ambayo yako sehemu nzuri, lakini pia watachukua mchezaji kutoka Azam pia mmoja.
Kuna mchezaji atatoka Ligi 1, alafu kuna mchezaji mwingine anatoka Azam FC. Dominic aliwahi kunipa story ya Mohamed Hussein, ulikuwa ni mwezi wa kwanza.
Ndio.
Kipindi ligi inaendelea alitupa akatuambia kuna mchezaji wa Simba anaenda kucheza Yanga next season, kila kitu kishakaa tayari. Sikuamini, baadaye alikuja kutuambia baadaye kwamba ni Mohamed Hussein. Sasa huyu Azam kwenda Yanga Sports Club, kwa taarifa za juu juu ambazo amegoma kutuambia ni sasa hii ni ya kwangu mimi. Huyu ndo ana asilimia kubwa ya kwenda kuwatumikia Yanga.
Kimtazama Iddi Nado ni free agent. Kamaliza mkataba wake na Azam FC. Lakini kwa heshima ya Azam kama timu ambayo kamaliza nao mkataba, ameipa heshima na kipaumbele. Kwanza nawasikiliza nyie. Tukishindwa kufikia makubaliano, nitasikiliza ofa zinazokuja nje. Kwa hiyo lolote linawezekana.
Kwa Iddi Nado na anafaa kuwatumikia Young Africans kwa namna ambavyo namtazama katika winga ya upande wa kushoto ambayo ina wachezaji wawili wenye majeraha, Clement pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua.
Yeah, na ndio sababu hata kuja Buba Jammeh kwenda kuboresha winga ya eneo la kushoto. Lakini Buba ameshindwa kufikia matarajio. Kwa hiyo wameenda kuangalia kwa Idi Suleiman Nado, kwanza ni mzao, haongezi nafasi za wageni. Cha pili mchezaji ambaye kasha prove, watu wameona akicheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni kubadilisha mazingira na kutoa kile ambacho anacho kwenye miguu yake. Cha tatu, Idi Suleiman Nado ni mchezaji ambaye anakwenda kuishi kwenye zile falsafa za Yanga ambazo hapa katikati waliziacha na wakahamia kwenye possession football. Unajua Yanga asili yake ni timu ambayo inapenda sana kukimbia, timu ambayo inapenda kucheza kutokea pembeni. Utaikumbuka kampa kampa tena. Na hata ukitazama nyota ambao walisumbuaga sana Yanga miaka zamani, ni nyota ambao wana speed wanatokea maeneo ya pembeni. Wakina Haji Sunday Manara kompyuta, utazungumza wakina Mohamed Hussein Machinga, utazungumza wakina Edibily Lunyamila, utazungumza na nyota wengi sana. Kwa Idi Suleiman Nado mchezaji ambaye ana matumizi sahihi ya akili, anajua muda gani nikimbie, muda gani nicheze na wenzangu, muda gani tuiconnect timu, muda gani tutulie. Kwa kile ambacho amekifanya na Azam hususani msimu uliopita, kile ambacho alikifanya na Mbeya City na kile ambacho alishia kukifanya kwenye Ndondo Cup na ambaye amemtoa Nado kumleta kwenye ligi kuu NBC Premier League. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wanaenda wamepeleka karata yao sehemu ambayo wanajua tunamtaka kwa nini, atatufanyia nini na kwa muda gani. Nado miaka 30 sasa hivi kwa umri wake na kwa intensity ya ligi yetu anacheza zaidi. Kwa kama Yanga watafanikiwa kumpata Iddi Nado utakuwa ni usajili sahihi kwa eneo lao. Na ukiangalia kwamba wamekuwa wameteseka kwa muda mrefu sana kupata mchezaji mzawa mwenye quality kama Iddi Nado kwenye eneo hilo.
Na kwa muda mrefu of course umezungumza ni nzuri sana. Imekuwa ikiwalazimu kwenda kutafuta mawinga ambao wanacheza upande huo, na kulikuwa na taarifa za jamaa mmoja anaitwa Phili kutoka kule nchini Afrika ya Kusini kwenye klabu ya Stellenbosch baada hata kumkosa Keletso Makgalwa ambaye kwa uhakika anaenda kuwatumikia Simba Sports Club. Mmoja ya mchezaji ambaye kwangu mimi ndio yuko vizuri zaidi kuliko Phili kwa sababu ya baadhi ya vitu vingine ambavyo huwa anavipenda kwa winga. Ni mojawapo likiwepo ni ule uwezo wa kushuti kutokea mbali kama ambavyo anaweza kupiga Pacome, kama ambavyo anaweza kupiga Clement Mzize, hata Iddi Nado anaweza akafanya hivyo. Kwa Phili kitu kimoja kigumu ambacho nimekiona kwenye baadhi ya video zake ni skills au ni technique ambayo sijamuona anaitumia mara nyingi. Japokuwa ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote miwili, kushoto na kulia, ana uwezo mzuri wa kumfuata mtu. Napenda sana, huwa napenda sana ile confidence ya mchezaji kuopti kumfuata mpinzani. Unajua kama ile Lionel Messi akishika mpira mkiwa watatu hapo, sio kwamba tunasema anajaribu kuwa bypass, no, anawafuata hapo hapo, mfanyaje mlipo, kwa sababu anaamini anaweza Maanake anaamini anaweza akapita kwa sababu ya creativity ambayo yuko nayo.
Ana enjoy 1v1.
Kwa hiyo ukimtazama Phil ana huo uwezo wa kupiga cutbacks, uwezo wa kupiga cross, lakini sio mzuri ambaye anaweza akaattempt kutokea mbali. Sijajua dili lake limefika wapi, japokuwa kulikuwa na taarifa za winga mwingine siku ya jana ambaye yeye anacheza upande wa kulia, lakini kwa Iddi Nado inawezekana akasajiliwa na kocha Young Africans, lakini still bado akawa kwa mimi anafaa kwa sababu mwezi wa 11 Clement Mzize atafanyaje? Atarejea uwanjani. Kwa wakati huu anaweza akawa anaanza kikosi cha kwanza, baadaye Clement Mzize kurejea, maana ni changamoto nyingine ambayo itaingia kikosini ambayo tunaitem kama changamoto ambayo itamsaidia mwamuzi, I mean mwalimu wa kikosi cha Young Africans Manqoba Mngqithi. Unaweza kurudia?
Ya, unaweza ukajingata ndugu yangu.
Sawa, Manqoba Mngqithi kuweza kuwa na machaguo zaidi ya mchezaji ambaye anaweza kawa kwenda kuanza naye kulingana na mechi ambayo anakuwa anaenda kukabiliana nao. Kwa hiyo mmoja mchezaji mzuri, and there is no need kwa wao kwenda kutafuta mchezaji wa kigeni kwa sababu wanaye Clement Mzize ambaye naamini akirejea akiwa katika fitness yake anaweza akampa mwalimu kitu kizuri, lakini pia hata kwa Iddi Nado kurejea kwake kuja kwenye kikosi cha Young Africans kasha prove of course. Kwangu mimi ni material ya CAF.
Sijajua kwa wengine, lakini kwa mimi huwa naiona ni material ya CAF kwa sababu ameshacheza michuano ya AFCON, si ndio?
Yeah.
Kacheza Confederation akiwa na kikosi cha Azam FC, kashacheza na moja ya majiant wakubwa, timu ya taifa ya Morocco, kashacheza na Wydad Athletic na timu zingine, si ndio? Kwa hiyo ni material ya CAF, ni material ya NBC Premier League, si ndio? Kwa hiyo there is no need nadhani kwenye hili eneo kwenda kutafuta mchezaji wa kigeni. Sasa hapo zinabaki ni preferences za mwalimu wao mpya. Kwa hiyo mimi nimefungua kodi, naamini ni Idi Nado. Japokuwa nitarudi kwa Salamba, ataniambia bwana nilikwambia, lakini sikukwambia ni nani. Sasa huyu anayecheza ligi 1 ya Ufaransa tumwache. Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Data Sports. Tulikuwa tuko hapa kwenye ubao wa Data Sports tukasema tu mention, lakini pia tuweke na insights za mtaalamu wetu ambaye amekuwa akitupa taarifa zile za ndani ndani, Dominic Salamba, lakini pia nasi pia tumejaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo tunavifahamu. Mimi jina langu naitwa Florence Renatus, nimekuwa na ndugu yangu Abubakar Kasim nyuma ya kamera, mzee wa machejo anaitwa Alpha ndiye ambaye amesimamia mpango mzima. Asante kwa wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Data Sports TV.